Kama nitapatiwa wachezaji saba ambao nitawapendekeza, sura na taswira ya Yanga itakuwa tofauti mno, na hii taswira ya Yanga inaweza kubadilika msimu ujao, vinginevyo inaweza kutuchukua muda kulinganisha na wenzetu. Kama nikipatiwa wachezaji saba ambao nitawapendekeza, sura ya taswira ya Yanga itakuwa tofauti mno, na hii taswira ya Yanga inaweza kubadilika msimu ujao, vinginevyo inaweza kutuchukua muda kulinganisha na wenzetu. Kauli ya kocha mkuu wa Yanga, namzungumzia bosi mwenyewe Luc Eymael, juu ya kikosi chake, na ameomba kuweza kufanyiwa mambo mazuri kwenye wale ambao ameweza kuweza kuwapendekeza ama wale wachezaji ambao anawahitaji, na anasema kwa sasa hivi sasa anahitaji wachezaji saba ambao hao watakuja kuweza kuingia kwenye mfumo wake moja kwa moja. Likoje hili ama mambo yakoje haya? Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Wacha nikwambie hivi, ni ruksa kuweza kuyaandika maoni yako. Lakini wakati ukiwa unaandika maoni yako ni muhimu sana kuweza kuzingatia kanuni pamoja na taratibu. Pitia hapo, tumekuwekea kanuni pamoja na taratibu zetu sisi Voice Kitaa TV. Ukikiuka kanuni hizo na taratibu zetu, basi utakuwa umeamua tu kuweza kufanya hivyo, lakini ni vizuri ukiweza kufuatisha kanuni na taratibu ambazo tumeweza kuweza kuziweka. Mikakati ya kwanza kusukwa upya kikosi cha Yanga kwa ajili ya msimu ujao imeanza huku kocha wa timu hiyo amzungumzia Luc Eymael ambaye ameanza huku kocha wa timu ya Yanga akiweka wazi kuwa anahitaji wachezaji saba na amepanga kuweza kuwatema baadhi ya nyota wengine ambao wataachwa kwenye kikosi hicho, na wanatajwa kwa idadi sasa hivi inaongezeka kutoka idadi ya wachezaji waliokuwa wakitajwa 9, na sasa Luc Eymael na yeye ameongeza wachezaji wake wengine wawili, hivyo wamefikia idadi ya wachezaji 11 ambao huenda hao tukawapa mkono wa kwaheri msimu huu utakapokuwa unamalizika. Na Yanga kwa jinsi ambavyo inaonekana kupata wakati mgumu mbele ya mashindano mbalimbali ambayo klabu hiyo imekuwa ikiyacheza, na tumeweza kuona kwa msimu huu jinsi ambavyo mambo yamekuwa, lakini pia kwa misimu mitatu mfululizo Yanga wameshindwa kabisa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu na wamewachia watani zao wa jadi, na wazungumzia Simba Sports Club ambao ndio wamefanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo mara zote hizo ambazo Yanga alishindwa kuweza kufanya hivyo. Na msimu huu ndio umekuwa mbaya zaidi kwa kikosi hicho cha Jangwani, kwani kimekosa kitu chochote cha kuweza kutamba nacho, ikiwa ubingwa wa ligi kuu, na pia wametolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup maarufu kama FA, ambayo ndiyo ilikuwa nafasi pekee ya kwao kuweza kupata tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao. Wachezaji wengi wa Yanga ambao wameonekana kuwa na kiwango cha chini ama kiwango duni mbele ya mashabiki wa klabu hiyo, hivyo wengi kutaka uongozi kuweza kufanya usajili wa maana msimu ujao. Na Eymael ambaye katika kipindi cha miaka 10 amefundisha soka barani Afrika na kutoa mataji 6, ameweka wazi na kusema kwamba inawezekana kwa Yanga kutawala soka la Tanzania na hata Afrika kama viongozi na mashabiki watakuwa kitu kimoja na kuweza kusikiliza na kutekeleza kile ambacho anakizungumza ama kile ambacho akisemacho na kile ambacho anakihitaji. Anasema kwa namna alivyokitathmini kikosi chake na kuona uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, huku muda mwingine Akiwajibika kuweza kuimarisha viwango vyao. Ni wazi kuwa kuna ulazima wa kuweza kufanya usajili wa maana ambao utazingatia mahitaji ya timu hiyo. Na mnukuu Luc Eymael ambaye amenukuliwa na gazeti la michezo la Mwanaspoti na kusema hivi: kama nikipatiwa ama kama nitapatiwa wachezaji 7 ambao nitawapendekeza, sura na taswira ya Yanga itakuwa tofauti mno na hii. Taswira ya Yanga inaweza kubadilika msimu ujao, vinginevyo inaweza kutuchukua muda kulinganisha na wenzetu. Aliweza kunukuliwa zaidi na kusema kwamba nina uhitaji wa wachezaji ambao wataingia moja kwa moja katika mfumo na sio wa majaribio. Nina uhitaji wa wachezaji ambao wataingia moja kwa moja kwenye mfumo na si wachezaji wa majaribio. Nimefanya mawasiliano na viongozi kuhusu hilo, bado hatujawa na muda wa kukaa pamoja na kuliweka sawa, lakini msimamo ni huo na tunapaswa kupunguza wachezaji 10 hadi wachezaji 11. Kuna swala la kuitengeneza Yanga kuwa na kikosi ambacho kitakuwa na ushindani wa wachezaji kwa wachezaji, ili mmoja anapokuwa hayupo fiti basi mwingine acheze kwa kiwango kile kile. Nadhani wengi tumekuwa tukiona utofauti wa ubora wa wachezaji tulionao kwa sasa. Sio kitu kizuri kwa klabu kubwa kama hii. Mwisho wa kumnukuu Luc Eymael, kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga. Na katika kikosi cha Yanga wachezaji wachache kama Metacha Boniface Mnata, Faruku Shikalo, Kevin Patrick Yondani, Cotton Juice, Juma Abdul Mnyamani, Lamine Moro Varane, Deus Kaseke, Faisali Salum Abdallah Feitoto, Jafari Mohamed, Haruna Hakizimana Fadhili, Niyonzima, Fabregas Saidi, Juma Makapu pamoja na Balama Mapinduzi Kipenseli ndio wachezaji pekee walio na uhakika kwa sasa hivi wa kuweza kubaki ndani ya kikosi hicho msimu ujao, ukimjumlisha na Bernard Morrison ambaye bado ana mkataba wa miaka miwili kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo. Na taarifa za Morrison ninazo hapa, nitakuja kuweza kukufahamisha. Lakini pia huku swala la nahodha wa kikosi hicho Papy Kabamba Tshishimbi pia kuweza kupewa kandarasi nyingine likiwa linaendelea kuweza kujadiliwa, lakini pia Ditram Nchimbi pia ana uhakika wa kuendelea kuweza kubaki katika kikosi hicho cha Yanga. Wachezaji hao hata kama baadhi wamemaliza mikataba wanaweza kuweza kuongezewa miaka mingine zaidi kwa ajili ya kuweza kuendelea kuitumikia kikosi hicho cha Yanga kwa sababu ya kile ambacho wameweza kuweza kukionyesha kwa msimu huu, ama kile ambacho wameweza kuweza kukionyesha walivyokuwa na jezi ya Jangwani kwa msimu huu na mambo ambayo wameweza kuweza kuyafanya, hata kama wengine walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara, mfano kama vile Faruku Shikalo ambaye kwa msimu huu licha ya kuweza kusajiliwa, lakini msimu huu tumeona michezo mingi sana golini alikuwa akianza Metacha Boniface Mnata, huku Faruku Shikalo alikuwa akisubiria ama alikuwa akisubiri kwenye benchi la Yanga. Sasa kwenye idadi ya wachezaji ambao huenda wakaachwa, japokuwa bado haijathibitishwa, lakini wamekuwa wakitajwa kwamba kwa idadi ya wachezaji ambayo Yanga wanawahitaji, basi kuna wale ambao panga litawahusu, akiwemo David Molinga Falcao, lakini pia akiwemo Yipe Jemen ambaye amekuwa akitajwa mara nyingi zaidi, lakini Eric Kabamba ambaye pia ameonekana bado hajakubalika katika kikosi cha Jangwani, na baadhi ya wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi hicho. Tusubirie ripoti ya mwisho baada ya msimu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika, lakini ripoti ya usajili baada ya dirisha litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Lakini kocha anasisitiza kwamba kama Yanga wanataka kuweza kubadili taswira Ya kikosi hicho, ama kama wanataka kuweza kubadili kabisa na kuwa na kikosi tishio, basi anahitaji wachezaji saba, lakini kwenye idadi ya wachezaji ambao anawahitaji lazima kuna wachezaji ambao watatemwa ama wachezaji ambao wataachwa na kikosi hicho cha Jangwani. Big up, big up sana kwa Petro Mwalongo, anasema uongozi usajili kweli, hawa wachezaji sio wawe wanaongea nao tu basi, halafu hatuwaoni Jangwani. Big up sana kwa Nicholas Moses Chocho anasema jamani, viongozi fanyeni kweli, mashabiki tuna umia. Lakini Jonas William anasema kwamba fanyeni usajili wa uhakika, ndipo tu tutachukua makombe, mataji mbalimbali, tusitegemee mataji wakati kikosi tulichonacho ni cha kawaida. Ndivyo ambavyo amesema. Lakini Hanafi Mtengela anasema kwamba good, lazima tuwe na msimamo. Anazungumzia kuhusiana na issue ya Bernard Morrison. Lakini big up sana kwa Omari Maliwa. Petro Mwalongo big up sana, anasema kwamba anaikubali sana Voice Kitaa TV, na wewe una nafasi ya kuweza kuyaandika maoni yako, lakini kumbuka kuweza ku subscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. 10 kamili mchezo wa Yanga, matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.